Naweza kamwandalia hata mazingira ya baadaye kupitia hii bajaji.
Moja, itanisaidia upande wa kilimo.
Juzi tu nimechukua mpaka kodi nimeshalipa.
Mimi sikuamini mara ya kwanza, ila jana ilivyofika ndo niliamini.
Huku pekee ndio unaweza ukashinda mtonyo, bajaji, lakini pia jackpot inakusubiria. Hii ni Shinda Zaidi na SportPesa. Anaitwa Imani Kevin Mbaga, mimi ni Frank Chazi Gibebe.
Kumbuka tu kwamba unaweza kucheza jackpot ambayo wiki hii SportPesa wamekuwekea mzigo mzito zaidi, ambapo zaidi ya shilingi milioni 339,254,120 zimewekwa pale kwa ajili yako. Timu 13 kwa buku mbili, ukibashiri sawa sawa mzigo wote unakuja kwako. Lakini nikukumbushe tu kwamba hapo kabla kulikuwa na Shinda na SportPesa. Kulikuwa na Watanzania 100 kutoka zaidi ya mikoa 23 hapa nchini Tanzania walioweza kujishindia bajaji. Na sasa tunakupeleka kwa mmoja kati ya washindi hao tuone namna ambavyo aliweza kubadilisha maisha yake baada ya kujishindia bajaji kutoka SportPesa.
Naitwa Ali Seif Saidi kutoka Mbagala, mimi ni mshindi wa bajaji namba 40. Huko nyuma nilikuwa nawaza nitapataje kiwanja, nitapataje kuhamisha ofisi kuendana na mazingira ya kisasa. Lakini baada ya kupata bajaji kwamba nimeweza kupata mazingira ya kuhama ofisi, kuhamia ofisi nyingine na kuendesha mambo yangu vizuri kwa nafasi, na kwamba nimeweza kununua kiwanja kinachofikia ukubwa wa 60 kwa 60 maeneo ya Chatembo, mkoa wa Pwani, Vikindu. Kipato changu kinaweza kusaidia mimi mwenyewe, dereva wangu, watoto wangu wawili niliokuwa nao, na kwa ufupi wazazi wangu kwa tatizo dogo dogo wakiniambia kwamba naweza kuwafanya nini, kuwasaidia kwa muda uliostahili.
Majina naitwa Ismail Bakari almaarufu Nenge kutoka njia panda Nzasa. Kwa sasa hivi na uwezo wa kupata hata shilingi 60,000. Mke wangu anapendeza, mwanangu ndio usiseme. Furniture za ndani zote, yani zote ndani ninazo kupitia bajaji ya SportPesa.
Na kupongeza sana mshindi wetu ambaye ulitumia fursa wakati wa Shinda na SportPesa. Sasa tumekuja kivingine na hivi sasa tunasema ni Shinda Zaidi na SportPesa. Ukitaka kujisajili na timu ya ushindi ili ucheze, lazima ubofye nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Hapo hapo kuna ujumbe utakutaka utume neno kubali. Ukishakubali basi tunakukaribisha kwa makofi yote ndani ya timu ya ushindi. Rahisi sana kujisajili na SportPesa.
Bila shaka ni rahisi sana, na sasa umekwisha sajiliwa, unakaribishwa kwenye timu ya ushindi. Na unajua ukishasajiliwa unahitaji kucheza, lakini kabla ya kucheza ni lazima uweke fedha.
Kabisa.
Na jinsi ya kuweka fedha ni rahisi sana. Nyota 150 nyota 87 alama ya reli, pale pale unamaliza kila kitu. Na mtandao wote unaotumia, Tigo, Vodacom, Airtel au Halotel, usijali, unakwenda kwenye menu ya namna ya kuweka fedha, kisha unaweka fedha. Unapotakiwa kuweka namba ya kampuni, kumbuka tu ni 150888, lakini namba ya kumbukumbu huwa ni 888.
Bajaji kama zote zinakusubiri ili ushinde, sio? Sasa umeshaweka pesa, unapaswa kucheza. Lakini kabla hujacheza, fahamu orodha ya mechi za leo ili uweze kutupia ubashiri wako. Unarudi tena kwenye kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya rel. Hapo kuna menyu ambayo itakuonyesha ni wapi ukapate mitanange. Ukimaliza basi unatupia ubashiri hapo hapo. Ama unaweza kucheza kupitia www.sportpesa.co.tz ama kucheza kwa kuipakua app yetu ya SportPesa ambayo unaipakua moja kwa moja kutoka kwenye tovuti sportpesa.co.tz. Kucheza mara nyingi zaidi kunaongeza nafasi ya wewe kushinda.
Ya kushinda. Na kuna watu wamekuwa wakijiuliza bwana, safari hii hamna kutuma neno hili wala lile, unachotakiwa ni kucheza tu na kuingia kwenye draw.
Ni kucheza tu.
Usiwe na wasiwasi. SportPesa wamekurahisishia kwa sababu ukishabofya tu nyota 150 87 alama ya reli, unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kwenda kwenye namba 3 ambayo pale ile imerahisisha ili usiwe na wasiwasi. Maana yake amekuwekea tu naweka bet, maana yake unaingia moja kwa moja kwenye draw. Lakini hii haimaanishi kwamba usipotumia namba 3 hutaingia kwenye draw, maana kila anayecheza huwa anaingia kwenye draw moja kwa moja.
Kila anayecheza huwa anaingia kwenye draw moja kwa moja. Tunaweka nukta sasa, tutakaporejea itakuwa ni kuchezesha draw yetu na kumfahamu mshindi wa leo ni nani. Yawezekana ni wewe. Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza na baada ya hapo mshiko ukaanza kumiminika. Sasa SportPesa inatuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli.
Unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Ndio wakati wa kwenda kuchezesha draw yetu ya leo kumpata mshindi wetu. Twende kubofya kitufe. Kitufe cha maamuzi.
Aha, naona namba hizo.
Taratibu. Twende kwenye maamuzi. Kwenye maamuzi.
Maamuzi hapo.
Naam. Na huyu ndiye mshindi wetu wa leo anayeondoka na bajaji mpya kutoka SportPesa ya 0757 49 15 42.
SportPesa.
Huyu ndio tunayemtafuta.
Hello.
Unazungumza na Frank Charles Gibebe nikiwa na
Imani Kevin Mbaga, tunapiga simu kutoka SportPesa. Mwenzetu ni nani na uko wapi?
Naitwa Magita Mbwega, niko Kahama.
Una umri gani na unajishughulisha na nini?
Na miaka 29, mimi ni mjasiriamali.
Umewahi kubashiri na SportPesa?
Mara nyingi tu, mara nyingi.
Ndani ya Shinda Zaidi na SportPesa, wewe ndiye mshindi ambaye umefanikiwa kujishindia bajaji mpya kutoka hapa SportPesa.
Aisee, nashukuru sana, furahi sana kusikia hivyo aisee.
Hongera sana kwa mshindi wetu wa Shinda na SportPesa, lakini wakati huu tunashuhudia mshindi wetu wa Shinda Zaidi na SportPesa, Abdalla Selemani kutoka Mbagala, akabidhiwa bajaji yake.
Hizi ni habari za kweli na ni habari zinazohusu maisha ya mtu, sio hadithi. SportPesa inafanya shughuli hii kwa kutumia mtandao, kwa kutumia simu yako ya mkononi, iwe ni simu ya tochi, iwe ni simu ya kutachi ile unaita tachi. Simu hizo zinaweza zikabadilisha maisha yako wewe. Hivyo naomba nimkabidhi bwana, alafu dereva wako aipige kiki hiyo bwana. Hongera sana, asante sana, hongera, Mungu akujalie. Asante sana, asante.
Hongera sana mshindi wetu ambaye unaondoka na bajaji ya 7, na sasa kumbuka zimebaki bajaji 93. Bado zipo za kutosha.
Kutosha. Mitanange.
Lakini unakumbuka ili uweze kushinda bajaji ni lazima ucheze.
Ndio maana nimesema mitanange.
Ngoja nikukumbushe. Bwana, leo kuna Serie A. Sasa Empoli wanawakaribisha AC Milan.
AC Milan.
AC Milan.
Nilikuwa nataka kutengeneza sare, nimejishtukia.
Ngoja niruke moja kwa moja tuende kule Spain kwenye La Liga ile Santander wenyewe wanaita, ambako ninaona Girona anawakaribisha Real Betis.
Natengeneza sare nyingine.
Nyingine hapo eh? Okay, Girona na Betis wanakwenda sana. Lakini pia na wewe unaweza ukaweka mitanange yako. Usisahau kwamba Frank Charles Gibebe anakuwa hapa kila siku ya Ijumaa akiwa na kina nani vile?
Idris Sultani na Edo Kumwembe, lakini inakuwa ni ndani ya Kabumbu na SportPesa.
Kule nafikiri ndio mnachambua mambo yote ikiwa ni pamoja na odds na kila kitu.
Inakuwa hivyo. Na hii ni Jumaa saa 2:30 usiku na marudio ni Jumamosi saa 6:30 mchana. Radio 1 Stereo, East Africa Radio na Uhuru FM. Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza na baada ya hapo mshiko ukaanza kumiminika. Sasa SportPesa inatuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Kupanga ni kuchagua, naamini pia na wewe umeichagua SportPesa. Bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli uanze kusogea kutafuta ushindi wako.
Usisahau jackpot ni zaidi ya shilingi milioni 339 zinakusubiri. Hapo unachotakiwa kufanya wewe ni kuweka shilingi 2000 na kucheza timu zako 13. Ukipatia ubashiri wako, maanake mzigo wote huo ni wa kwako. Lakini unaingia moja kwa moja kwenye draw ya kuweza kujishindia bajaji.
Wewe jamaa unaipenda jackpot wewe?
Bila shaka ni fedha, mzigo mzito kweli kweli.
Safi sana. Kucheza na SportPesa ni lazima uanzie umri wa miaka 18 na kuendelea, na isiwe chini ya hapo.
Lakini Gibebe, naona kama hatuna la ziada.
Hatuna la ziada, ndio wakati wa kuondoka.
Wakati wa kuondoka sisi tunafungasha kila kilicho chetu. Tukutane tena kesho sana wakati kama wa leo. Mwenzangu alikuwa ni Frank Charles Gibebe, mimi ninaitwa Imani Kevin Mbaga.
Cheza zaidi, shinda zaidi.
SportPesa, make it count.